Sasa Yanga rasmi wanaenda kuvana na El Merreikh ya Sudani. Mwaka jana wametolewa na Al Hilal ya Sudani. Mwaka huu wanaenda tena kwenye ardhi ya Sudani. Doro, mambo vipi?
Mambo poa kabisa, yani mambo shega, mambo tano, nipe tano kama Daz Baba alivyosema.
Hivi.
Tano hivi hivi hivi.
So hivi.
Hivi tunakunja ni ngumi, lakini hivi tunafanya hivi.
Hivi.
Salamu ya leo ya wananchi hiyo. Yeah.
Kuna watu wanasema mmecheza na timu dhaifu.
Hatucheza na timu dhaifu. Nyie wala watoto wanacheza mpira. Yaani wasije wakajaribu hata mara moja. Wamepambana kadri ya uwezo wao, sema ndio hivyo. Mimi nahisi afya yao ilikuwa mgogoro sana.
Leo ni Max Day. Mmekula mmechomekea kinamna hiyo na Max anafunga goli mbili. Mnajisikiaje kuwa ni siku ya Max Day na Max anafunga?
Kwa kweli tumejisikia furaha. Unajua uzuri wa wananchi ni kwamba tukilivaa jambo tumelivaa. Yaani watu wengi wamekuja wamechomokea, alafu Max mwenyewe katupa flag goli mbili, sio mchezo ujue, alafu kapambana japokuwa watu walikuwa wanapiga piga butu, lakini kacheza mchezo mzuri mpaka dakika 90 zinaisha. Max kweli kawa Max Day, yani kazungusha ile Nzengeli ile ndo katuzungusha leo sasa pale uwanjani, kaonyesha kwamba ili ndio pira sasa siku ya Max. Na kifuatacho sasa nadhani next match itakuwa Aziz Ki Day. Siku hiyo kama huna paja la kukunjia msuli, sidhani kama utavaa. Yeah.
Wajirani wanasema mwanamke na Max ndio wenye siku zao. Nini la kumwambia?
Sasa wana wivu na wenyewe weke za kwao. Sasa wale majirani unajua nini? Mpaka sasa hivi kwanza watambue kabisa. Next week tunaenda kupanda kileleni pale. Yaani Jumanne tukimaliza jambo sisi tunakaa pale ligi ya NBC. Kwa hiyo bado wivu unawasumbua, alafu bado hawana cha kutubabaisha. Yaani always wananchi tutabaki wananchi tu, na ndio tunaipa taifa la, na mpaka sasa hivi nadhani leo ni mkesha, alafu ukizingatia leo weekend. Kwa hiyo tunashukuru sana Max Day kuwepo, tunashukuru uongozi wa Yanga. Sasa kifuatacho nadhani hata leo kuna vitu ambavyo tumeona tumemisimisi sana, lakini all in all wamecheza vizuri, wamepambana, wametupa goli 5 japokuwa la sita limekataliwa na wenyewe wakapata kifutia jasho ambacho wataenda nacho kwao. Lakini sisi tuko hapa na tunasubiri na tunaenda kupambana nao wanaosema sijui eti tunakutana na timu ambayo sijui eti ni kubwa. Kwa Yanga hii ya Gamondi nadhani wasilete timu uwanjani.
Tumzungumzie Pacome, Zizu. Ana balaa wenyewe wanavyosema.
Zizu unajua anazoa kila kitu. Zizu akikupa pasi kafumba macho ujue na pasi inakufikia. Alafu Zizu ana matokeo chanya. Yaani akiingia tu uwanjani, uwanja unachangamka kwanza. Unajua anaweza kukupa pasi ya kisigino huku kaangalia mbele, alafu anakupa pasi nyuma. Yaani Zizu ni zoazoa wa wachezaji wote. Zizu yani ni mtu mwingine kabisa. Yaani other so watu wajipange. Usajili wetu leo tulioufanya umefunga magoli yote. Nadhani watu wameona. Yaani magoli yote yamefungwa na wachezaji ambao sisi tumewasajili, wamecheza vizuri, wameperform vya kutosha. Kwa hiyo Gamondi, una kiti chako mbinguni.
Koni koni mmepigwa.
Hatujapigwa. We, afu unaona we.
Waambie sasa wale wanaosema.
Hao wanaongea wasubiri. Unajua uzuri wa kocha wetu, kila mtu anampa nafasi. Juzi alisema Konkoni kapigwa, lakini amecheza vizuri na akafunga. Leo tena kacheza vizuri hivyo. Kwa hiyo wasubiri, yani kila mtu atapata nafasi. Hapa majuzi alisema oh, sijui Kibwana sijui na nini. Leo Kibwana kacheza nyie. Katika watu waliocheza mpira leo Kibwana. Yaani kiukweli japokuwa kasababisha ile penalty, lakini Kibwana kabeba mechi leo. Yeah.
Neno lako la mwisho na nini la kuambia mashabiki wa Yanga lakini watu wengine?
Kiukweli wasio wanaogopa kuja uwanjani kwa sababu naamini watazamaji wengi wameangalia majumbani na wengi wameogopa kuja uwanjani. Kwa hiyo wajitokeze, sababu hii ni timu ambayo inawapa wananchi raha, inawajali na haitupi stress kabisa. Nadhani mwakani pia kombe ni letu. Yeah.
Salamu za El Merreikh, mnaenda tena Sudani. Salamu.
Sisi tunawaambia tu wajiandae, sisi hatuna cha kusema, tunamwachia yote Mungu kwa sababu yeye mwenyewe ndo anapanga na naamini tutafunga na tutasonga mbele. Yeah.
Bwana Nidoro, una lolote la kumwambia Feisal?
Mimi kwa kweli kwa yule sina cha kuongea kwa sababu nadhani maumivu anayopata sasa hivi light kama angekuwa Yanga hii ya Gamondi angeenjoy sana.
Feisal.
Feisal, yani Feisal ndugu yangu, unatema bigijiko karanga za kuonjeshwa. Umefeli ndugu yangu. Utamu ndio kwanza unaanza na Yanga sasa. Tano hizo kula chuma hicho.